Mimi kuna kitu nataka nipate mkanganyuo wake. Yaani tunapoongelea mkanganyuo means mdadavuo wa ndani.
Mimi naelewa mapema. Nenda moja kwa moja, mimi naelewa mapema, akili yangu naijua. Si nimesoma?
Sasa katika mkanganyuo nataka kujua hivi Dar es Salaam ni mji mkuu au makao makuu?
Ah, ngoja sasa nikusaidie. Kwanza Dar es Salaam kuna joto.
Sasa joto limekujaje? Mimi ninachotaka kujua ni mji mkuu au makao makuu.
Dar es Salaam na sina kuelekeza mimi.
Aya.
Dar es Salaam kuna joto, sawa? Dar es Salaam kuna bandari, sawa?
Nakusikiliza.
Dar es Salaam sasa usikae kinafiki hivyo.
Haya, nakusikiliza.
Njoo. Kuna mwendo kasi, sawa? Kwa Dar es Salaam ndo sehemu pekee ambapo kuna watu wengi sana. Takriban sasa mbona unakaa hivyo?
Ah, basi.
Yaani nisikilize.
Haya.
Nipe sikio. Ah, wewe naona unazingua. Sio hivyo, sasa hivi wakati
Haya. Hapa sasa, hapa haya.
Kama vile yani Ah, wewe naona unazingua.
Hapa vipi hapa?
Sasa stori zangu ndo nakuwaga sipendi kukuambia ukweli.
Basi tuendelee.
Ni kwamba kwa Dar es Salaam niwaambia kwanza kuna nini?
Kuna nani? Kuna Dar es Salaam, kuna mwendo kasi umesema.
Mwendo kasi. Kwa hiyo Dar es Salaam hapo ndo inapojibebea sifa kwamba ni mji mkuu. Ingawa kwamba inamiliki joto. Sasa sehemu gani nyingine ina joto kama Dar es Salaam?
Dar es Salaam, ngoja nikusaidie kitu. Dar es Salaam sio mji mkuu. Dar es Salaam ni makao makuu ya nchi.
Dar es Salaam ni mji mkuu, sema labda ni makazi makuu, sio makao makuu. Makao makuu ni Dodoma. Makazi makuu sawa, yaani makazi makuu ndio maana nilianza na neno population. Nilikuanzia mbali kwamba unielewe. Yaani nilianzia mbali.
Yaani mimi ambacho nilikuwa najuaga kwamba hata mtu akikomea la saba kuna kaelimu fulani hivi anakuwa amekapata.
Ka concept.
Sasa wewe, mimi kinachonishangaza ni kwamba unashindwa tu kuelewa kwamba Dar es Salaam ni makao makuu ya hii nchi.
Ka concept fulani. Kuna bunge nani Dar es Salaam?
Bunge sio mimi bana, mimi naona kama unataka kunichosha tubeti. Naona kama unataka kunichosha.
Nataka nikupatie elimu, sio kubeti. Leo naweza nikabeti na kesho tukabeti tena, ukabeti na watu wengine wakakumaliza ndugu yangu. Nachotaka hii elimu ikusaidie leo na baadaye.
Sitaki elimu yako, sitaki elimu yako.
Ni kwa ajili yako na kizazi kijacho.
Sitaki elimu yako.
Unajuaje leo unabishana mimi, kesho utakutana na migration, watakuuliza swali la hivyo hivyo. Wahisi kwanza unaofanana, unataka labda ni mtu wa Angola.
Bana, naona tumeshindana kama.
Sawa. Sikiza njoo.
Haya, tuna beti hatubeti.
Tuna beti.
Dar es Salaam ni makao makuu. Mimi ndio nimesema hivyo. Wewe unasemaje?
Dar es Salaam ni mji mkuu ila ni makazi makuu.
Ah, nataka moja. Mimi nasema Dar es Salaam ni mji mkuu. Wewe unasemaje?
Umeenda vizuri sasa. Dar es Salaam ni mji mkuu kweli.
Ah, mimi nimesema mji mkuu. Ah, nasema makao makuu.
Umekosea.
Wewe unasemaje?
Dar es Salaam ni mji mkuu.
Tubeti. Mimi nasema makao makuu.
Haya, tubeti.
Unabeti nini?
Jiwe.
Siwezi.
Uwezi nini?
Siwezi. Jiwe la nini?
Nimeweka jiwe. Jiwe ni ujenzi.
Ah. Mawe, unajua wewe, ngoja nikwambie nyota yako nimeshaiona. Nyota yako ni ya ukorofi.
Nini?
Ndio maana kila tukibeti unabeti mawe, siwezi.
Naonea wivu. Haya. Na nilikuwa ninakuweza. Sasa hapa. Nataka hii flame hii nzima hii nikushushie.
Wewe kama unajikubali, beti viatu.
Viatu. Haya. Umesikia? Hizi Air Force nikimaliza unazichukua wewe.
Nikishinda. Sawa?
Eh.
Mimi headmaster nacho kibeti. Ikitokea wewe ukawa mshindi kwenye hii betting yetu, Navua nguo hapa hapa, natembea kutoka Kimara mpaka Mwenge.
Na naenda kwa mshindi. Sasa utakuwa umezalilika sana.
Niache, nimeamua, niache, niache.
Unajua ni mbali, ni mbali.
Tusilazimishane, nimeamua.
Ni mbali ujue.
Ah, bana.
Unataka kuangalia.
Ah, mimi nimeshaamua.
Niseme.
Oa, oa.
Huyu anaga akili.
Ama anaonekana ana busara. Hiyo kofia sio bure.
Anaga.
Unaniita mimi?
Eh, au wewe umeona kuna mwingine tunamuita?
Upepo.
Kama uko mwenyewe njoo.
Nakwambia huyu hana akili.
Eh, something mind losing.
Hamna, wote hamna akili.
Salama lakini.
Shikamoo, shikamoo. Salama tu.
Huyu hana akili bana.
Maombi yanahitajika mno hapa. Lakini samani, sometimes mtu anaweza kuwa na uelewa eti.
Okay, oa, umesikia? Japokuwa akili timamu hauna, ila Kama unaishi Tanzania, mji mkuu ni upi?
Mimi. Kwa mujibu wa sheria ninavyofahamu mimi, makao makuu ni Dodoma, mji mkuu ni Dar es Salaam.
Huyu ana akili. Unajua huyu nilimwona tokea mwanzo.
Mimi
Toka anapita ndio na Hichi kichwa kina kitu.
Mimi nilivyomuona tu anapita anasalimia watu ovyo ovyo. Nikasema yaani mimi tu akili yangu ikaniambia unasalimiaje watu wajui?
Mimi ujue mimi ni dogo una akili sana, umesoma. Umesoma, unaonekana swali miwani. Huyu dogo ana akili.
Nenda huko, nenda huko nini?
Mimi ni mwana tokea mwanzo.
Ana akili za wapi? Kofia imekuchanganya.
Hebu jaribu kidogo.
Kipawa hicho kitu kipawa. Hapa.
Yeah.
Una ajira.
Una akili wewe.
Una ajira. Yaani unajua mtu unamwangalia kwa maana hapo anambia una ajira.
Eh,
Kiprofesa, umeona amemaliza mchezo. Sasa ndugu yangu.
Hii taifa inabidi vijana, serikali iwekeze sana katika elimu. Kijana mdogo kama huyu elimu yake inakuwa hivi kweli?
Vua nguo.
Eh?
Ndio mwisho wa betting.
Sisi tulikuwa tunachangamsha tu, hii kijiwe kichangamke.
Tunachangamsha, unanijua unanisikia nini?
Kijiwe ngoja.
Ujue wewe tulia, tupo sasa rejeta ili usije ukatembea uchi ukawa hata huna maji mwilini. Sasa ambaye anatembea uchi hapa amekauka kiasi hicho, ujue itakuwa ni aibu. Na mimi yaani nitaibika mara mbili kwamba ndugu yako, alafu pia akatembea uchi hapa anatembea amekauka kwa pata hata maji. Sasa na tukitembea hivi, mimi nitakuwa natembea nyuma yako. Twende. Twende.
Subiri, subiri usinipelekeshe, subiri.
Vua nguo. Au unataka uvue nguo afu upande dada. Naweza kupa ofa. Utapata dada.
Niache. Mimi nimesema navua. Kani kwa swala la kuvua kitu gani?
Headmaster mbao kwa mbishi headmaster.
Niache nivue mwenyewe. Niache nivue mwenyewe.
Hivyo.
Navua mwenyewe, sikia. Navua mwenyewe.
Aya, vua vua.
Swala la kuvua mimi sio shida. Kani kuvua kitu kuvua, kani kuvua bei gani?
Vua vua. Vua vua. Vua vua.
Kuvua bei gani?
Vua. Vua twende, vua.
Nimesema navua. Shida iko wapi?
Vua.
Navua.
Eh.
Niache sasa nivue, si navua. Kani shida iko. Mimi nimekataa kuvua. Nimekataa kuvua. Navua. Shida iko wapi?
Nikupige kichwa.
Sio sikiliza.
Unajua mimi nina teke langu ambalo nilijifunza utotoni sijawahi kulitumia maisha yangu yote.
Kimoja tu.
Rudisha hapo kwa nyuma.
Navua, navua.
Asema mimi nionyesha mambo ya tondi.
Haya navua, sikiliza navua, lakini kitu kimoja.
Naona kama vile unadharau.
Mimi navua.
Eh.
Lakini kitu hiki navua mwenyewe.
Ni moja. Mwenyewe.
Hapa hapa navua.
Vua.
Ila naomba tupitie za chochochocho.
Chocho. Chocho ndio makubaliano yetu. Mkataba unasemaje?
Lami huko watu wengi.
Mkataba unasema hivyo upite kwa watu, watu wajione, wajifunze, watoto wajifunze kitu kupitia wewe.
Na wewe naye kuwa mstaarabu. Vitu vingine natakiwa uwe mstaarabu. Niache navua, kani kuvua kitu gani? Mimi kuvua sio shida. Navua mwenyewe. Oya, sasa mimi navua, niache nivue.
Eh, vua. Ah. Sawa.
Navua mimi mwenyewe.
Eh, hapo sawa.
Kani kuvua kitu gani? Kuvua mimi navua.
Aka jamaa kajanja mpaka hivyo unavaa.
Navua, haya navua. Subiri.
Mpaka navua mpaka.
Haya, sasa niache mimi navua kani tatizo.
Eh, ah, vua, vua. Ah.
Mimi navua bara.
Vua.
Mimi navua mwenyewe sasa.
Vua.
Natia lami kwani?
Lami hapa.
Navua, navua. Kwa hiyo nafikiri tuna kwa sababu naharibiwa kwa sababu ya kuvua kwa hiyo mwanangu.
Afu ulikuwa unajitoa sana akili kwa kubishana.
Subiri navua, haya navua.
Leo uchomoka tu. Ah, vua mwenyewe.
Haya navua. Mi swala la kuvua mimi sio ni tatizo.
Eh, vua.
Sasa baba gani?
Si hapo nani mpaka Mwenge tu hapo Ubungo hapo upite watu waone Zuzu. Tanzania wewe, Tanzania yako huijui, Tanzania yako nchi ya amani huijui eh?
Au tu request. Au tu request. Nivue alafu gari ije tuchukulie hapa.
Mbona umevaa tena?
Navua.
Vua, vua, yani wewe vua.
Kwa mstaarabu mwanangu barabarani huko. Hata ungekuwa wewe mwanangu, mbona haya masuala ya betting jamani?
Mimi sina kazi ya mambo ya ubishi ndo ninawezea. Vua. Umefika wapi? Eh, twende. Vua kwanza.
Ngoja.
Ulikuwa umekimbia na umeniweza tayari.
Subiri kwanza.
Vua hii.
Sasa tumetoka mbali.
Vua. Tumetoka mbali, vua sasa. Ah. Watu hamjui hata taifa lenu. Nyewe ndo tunatafuta kila siku.
Sawa.
Na hii najua hadi serikali itanipongeza.
Aya, niache navua mwenyewe, niache navua mwenyewe.
Vua.
Kani kuvua kitu gani? Si ni leo tu.
Vua. Vua.
Kani kwa siku hiyo tena nitavua, si leo tu.
Vua ni leo, leo.
Si ni leo tu mimi navua.
Vua. Anavaa. Anavaa.
Si leo tu.
Eh, leo.
Si leo tu mimi navua.
Kwa leo ndugu yangu. Da, usije kuonea huruma. Da, pole ndugu yangu. Pole ndugu yangu. Ndio maisha.
Kweli, yaani ngoja ngoja, si leo tu nani.
Pole ndugu yangu. Ila ndo mambo ya ubishi ndugu yangu.
Ngoja ngoja.
Da, yani inaniuma.
Aza aza aza.
Ila inabidi uvue, ila inaniuma sana.
Niache sivua mwenyewe.
Ila inanigusa sana, inanigusa. Inanipaini sana. Inanipaini sana ndugu yangu. Eh, safari maliza za chini.
Na hizi.
Eh, maliza za chini.